Bismillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi alayhi wassalam sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Maelezo ya nyota ya kondoo, na hili tukilieleza, naombeni mnifuatilie kwa umakini sana, sitokujaelezea tena hizi masala za kondoo, punda, sijui nini. Nitaelezea leo kiupana. Nimepigiwa simu nikaona kuna haja nikaelezea nyota moja baada ya nyingine, inshallah zote nyota zote 12 nitazielezea, lakini pia kwa atakayehitaji kitabu changu nitampa taratibu namna ya kuweza kukipata biizni al-Maula subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum. Nyota ni elimu ya sayansi ambayo inatumika dunia nzima wallah. Kila mtu katika dunia hii anyatake astake, aamini au asiamini, atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizokuwepo. Nyota hizo zina athari kubwa katika maisha yetu, maisha yako na maisha yangu. Hasa ukienda kinyume na matakwa ya nyota yako inavyotaka. Mfano ukafanya biashara ambayo sio nyota yako, maanake lazima utadondoka, lazima utafeli. Mfano pia biashara hiyo manake itaathirika. Lakini pia kama endapo utakuwa na mpenzi ambaye si wa nyota yako, mpenzi huyo atakuchukia na utayachukia mapenzi. Kwa hiyo nyota inamuathiri kila mtu, kila mtu inamuathiri. Inafikia mahala utajiona una mikosi, lakini unakuta kitu kikubwa kama ni nyota, unachanganya mafaili. Kama mimi kila mwanamke nitakayemchukua na muacha, na watu mara nyingi ni ngumu kukubali, yani watu wengi ni ngumu kumeza, lakini ndo hivyo. Anasema Al Habibi, nimeandika maelezo haya ili kuweza kuwasaidia kufahamu kiundani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota ikiwemo siku ya bahati, rangi, namba, bahati, nani wa kushirikiana naye katika kimapenzi, kikazi, kibiashara, uvae jiwe gani, utumie manukato gani, lakini pia mafusho gani yanakufaa katika nyota yako, kipaji chako, mambo ya kujiepusha nayo ambayo yatakuletea matatizo, chakula chako, magonjwa ambayo yatakuwa yakikuandama, mpaka nchi za kuishi kama una uwezo wa kuishi huko vizuri uishi hivyo. Pana mtu ana uwezo kumwambia kwamba ama Kenya au ama Tanzania, yoweza kusema mimi leo nahamia London, kesho mimi nitahamia labda Saudia, kesho mimi nitahamia Oman, kesho nitahamia Burundi. Wapo watu wana uwezo. Ninaamini kwamba maelezo yaliyo katika kijitabu hiki ukiyafuatilia na ukayatekeleza kwa vitendo, utajirahisishia na kujiepusha na matatizo mengi sana ya kimaisha. Ndoa zitadumu, biashara zitafunguka, zitashamili, mikosi itaondokana insha Allah biizni al-Maula subhanahu wa ta'ala. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nyota zinatambulika kutokana na tarehe yako ya kuzaliwa. Kama hujui tarehe yako ya kuzaliwa au huna uhakika, basi hutumika herufi ya kwanza ya jina lako maarufu. Sio lazima jina lako uliozaliwa, jina lako maarufu katika kundi fulani la nyota. Kwa mfano, AMY nyota ya punda au nyota ya kondoo, BNZ ni nyota ya ng'ombe, CO nyota ya mapacha, DP nyota ya kaa, EQ nyota ya simba, FR nyota ya mashuke, GS nyota ya mizani, HT nyota ya nge, IU nyota ya mshale, JV nyota ya mbuzi, KW nyota ya ng'ombe, LX nyota ya samaki. Alhamdulillah. Ni mategemeo yangu kwamba utanufaika kwa ilmu hii. Iwapo utakuwa na tatizo lolote lenye kuhusiana na masala ya kinyota, haswa hususan masala ya kirohaniyat, usiache kunitafuta Au usisite kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp au njia ya kawaida, hasa njia ya WhatsApp, ili niweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine biiznillah subhanahu wa ta'ala, kwa namba ya simu +255 7, Allahu Akbar, +255 756479879. Alhamdulillah. Nyota ya kondoo au nyota ya punda, wengine wanaziita Aries, ndio nyota ambayo nitaanza kuielezea katika kitabu changu hichi. Na iko hivi, ukitaka kitabu cha nyota ya punda tu unakipata kwa bei yake, cha nyota ya mashuke na nyota na kwa bei yake. Humu nimeelezea, nimemaliza elimu yangu katika elimu za kufahamu makundi ya manyota, makundi katika nyota, maanake nimemaliza elimu zangu humu. Hii ni nyota ya punda. Hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Machi mwezi wa tatu, yaani na mpaka tarehe 20 April, yani mwezi wa 4, au wenye majina yaliyoanzia na A au M au Y. Namba yao ya bahati ni namba 9. Asili yao ya nyota ni asili ya moto. Sayari yao ni asili ya ni sayari ya Mars au Marikh. Waarabu wanasema hivyo. Malaika anayetawala katika nyota hii anaitwa Samael au Israel. Jini wa siku, jini wa nyota hii anaitwa Abu Muhlis au Ammar au Faleh. Lakini herufi ya Jumanne katika nyota hii ni S. Jina la Jumanne, mnielewe, jina la Jumanne ni zile zinazoanza na S. Kwa mfano Shakuru, Shakuru, yani Simon, Stella, Shifaa. Manake yani nitakuja kuelewa mbeleni kwa nini nimezungumza mambo kama haya. Rangi zinazowapa uwezo wa kimapenzi hawa watu nyota ya kondoo au nyota ya punda, mahaba, wakawa na furaha ya kujumuika na watu, ni rangi za kijani, kijani kibichi. Rangi inayowapa uwezo wa kifedha ni rangi ya kijani pia. Lakini manukato yao na marashi yao ni marashi ya hani, hani au kristo, hani, hani, kuna marashi fulani yanaitwa hani, au kristo. Mambo muhimu. Barakallahu fikum, ayyazu billah. Ubora unaohitajika kwa watu wa nyota hii ili kuwawezesha mambo yao ni kuwa waangalifu, maadili yao ni utumiaji wa nguvu. Bas, yani ukitaka kuendana na mtu kama huyu, au wewe kama ni nyota ya punda, wewe tumia nguvu, mambo yako yataenda. Ujasiri, uaminifu, uaminifu wakubwa sana. Wanapenda kuwa huru na kujitegemea, hawapendi ile sijui hata kukaa kwa mjomba, sijui amekaa pale, we chuma chako kile pale, we njoo chakula hichi tumekuwekea kipo katika poti. La, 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 hawapendi. Hupenda yeye kutegemewa, ajitegemee na hategemewe. Hapendi kuwa yuwategemea watu, huona kama kwake inakuwa ni mushkili, wallahu aalam. Lakini ushirikiane na nani ikiwa wewe ni nyota ya punda, ili majambo yako yaweze kwenda? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za Simba pamoja na nyota ya Mshale. Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za Kaa, Mizani, Mbuzi. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya Mbuzi. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya Ng'ombe. Nyota inayomsaidia kwenye ubunifu, kama unataka mambo ya media, ni nyota ya Simba. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya Simba. Nyota ambayo itamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya Mshale na nyota ya Samaki. Nyota bora ya mapenzi, ukitaka mapenzi mahaba moto moto, upagawe humo ndani, nyota ya Mizani. Bro, wewe bwana Ali, Abdur, Yahya, Al Habib, oh, Muhammad, sijui Yasri, Yasini, ukitaka kupagawa katika mapenzi mtafute mwenye nyota ya Mizani, mwenye majina ya S. Hawa wenye haya majina ya S utapagawa nao wallahi billahi. Kina Shifa, kina Shamsa, Lakini pia wenye majina ya G, Grace ni watu wa mizani. Lakini siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Jumanne, siku ya bahati. Kipaji cha punda. Punda anakuwa na kipaji chipi? Ama kondoo. Wenye nyota hii wana kipaji cha hisia, ni rahisi kwao kutafsiri jambo lolote utakalompelekea, kama ni baya au zuri. Wanaweza kwa urahisi kutafsiri ndoto. Vile vile wana kipaji cha kusikia sauti za ndani ya kichwa, yani ndani ya kichwa sauti yake inasema nini. Lakini pia kuhisi jambo litakalotokea au ikawa kweli, yani kuhisi kwamba nahisi huyu jamaa atanichukulia mke wangu huyu, na akamchukulia kweli hivyo, au ikawa kweli. Ikiwa watafanya meditation au tamuuri kwa dakika 20 wakati wa usiku au kitu cha kwanza watakapoamka asubuhi, akili na miili yao itakuwa watapata ufunuo wa mambo mengi sana. Yaani wewe kama ni nyota ya punda, na ndio utaratibu wangu hata mimi. Nikitoka kuamka saa 4 za usiku, basi nashika simu yangu, nawasha udi wangu, anasema pale upata siri za ulimwengu nyingi, dakika 20. Kama unataka uwaze mambo makubwa, dakika 20 baada ya kutoka kuamka, hata hujaenda kitandani, hujaenda msalani, basi utafikiria mambo makubwa katika hii dunia. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum. Hafazakumullah. Tabia za kimaumbile na mapenzi. Punda ni wakali na wachangamfu. Katika aone shida kumkaribia mpenzi wake, hata kama akamtongoza leo au hata kama yuko naye leo. Lakini pia ni wachangamfu, hawapendi mtu yule nyonde nyonde, wenye hisia na wanaweza kujieleza wakiwa na hali ya kufanya chochote sasa hivi. Yani anaweza akaeleza kitu, mimi nakupenda na nakwenda kukununulia gari saizi. Sasa au mtu mfano anasema wewe kama unanipenda nionyeshe kama unanipenda, ataki kueleza maelezo mengi, anasema basi hem, twende twende twende. Chukua iPhone 14 hiyo. Mpatie iPhone, mpatie kitu fulani. Hawataki maelezo maelezo. Na pia hata akizungumza habari kama umemkosea, anaweza akakwambia kama anaweza akakufanya kitu hicho muda huo huo, kama nitakuua, achana na mimi. Ndivyo walivyo. Lakini pia mambo yao ni saizi, hataki kusikia kuhusu baadaye. Tumekubaliana kwamba tutaenda, twende saizi, tutafanya tufanye saizi. Yaani ukitaka kumuuzi katika mapenzi na maumbile, penda kuhairisha hairisha mambo, penda kuhairisha hairisha mambo, utamuuzi. Hicho ni kitabu ambacho nakiuza. Hayo ndiyo mambo wanayoyataka kusikia saizi saizi. Ni watu wasiokuwa na subra, kila kitu kinafanyika kwa msukumo na haraka haraka. Ni viongozi majasiri ambao hawaoni karaha kuchukua majukumu. Haoni karaha kuchukua majukumu mtu wa nyota ya kondoo au nyota ya punda. Haoni karaha kuchukua majukumu. Mpe tu bwana, nataka unisimamie mtoto wangu huyu, awe anafika shule ananisumbua. Atafika. Atamfuatilia fi sabaha wal masaha, fi laili wan nahar, mpaka wewe utaona kama anamsumbua mtoto wako. Au ni shida kupewa majukumu huyu, au nilelee mtoto, anamlea. Wakati wote wanajiona kwamba wanajua sana. Usimwambie kitu kama hajui, usimwambie kama hajui, anajiona anafahamu kila kitu. Kimapenzi, punda ni watu wenye mapenzi moto moto. Tatizo lao kubwa, hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi na hawakubaliani na mambo nusu nusu. Masuala ya ushauri kwenye mapenzi, juu unamshauri kwamba wewe yule mwanaume hakufai, yule mwanamke hakufai, au usimshauri, mshauri kwingine. Yeye mwanamke atakayesema huyu mke wangu ndo mke wake, awe mbibi, awe mbabu, awe sura mgeukia wapi, awe sijui kafiri, awe Muislamu, awe Mkristo, awe bikira, awe mchafu, ndo mke wake huyo. Mumkubaliage tu, mumuitege shemeji. Na hata binti akisema huyu ndo mume wangu, ndo mume wake, haijalishi awe mdogo, awe mkubwa, awe mganga, awe tapeli, ndiyo shemeji yetu huyo. Wallahu aalam, wallah. Lakini hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi na hawapendi mambo nusu nusu. Ukimpa mpatie yote, usimpe nusu. Ni watu wenye kutegemea mazuri wakati wote na hawakubali kushindwa. Yaani swala la kushindwa kwake ondoa. Anatarajia mazuri wakati wote, mambo mazuri, hataki mambo mabaya mabaya. Hupenda kukimbilia katika mapenzi bila kufikiria. Akimwona tu mtu leo kashamuoa, kashambandika ndani, afikirii. Wapo subhanallah, wanapohisi wamepata Mpenzi wa kweli ni wepesi kuvutiwa katika mapenzi, yani akiona huyu apata nifaa, anamvutia waya muda huo huo, anamja, ana time ya kumcheleweshea, ayazu billah. Na wenye miamko ya ghafla na misukumo ya kiwazimu, misukumo ile ya kiwazimu, yani mtu anampenda utafikiri amejuana naye miaka 10, kumbe ndo kwanza kamuona leo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu atustiri. Subhanallah, kiwazimu ambayo wakati mwingine inawafanya waonekane wapumbavu, wakati mwingine yani waonekane wapumbavu kutokana na misukumo yao. Yani kijana mmoja hivi, inshallah anasema katika Ibra, sitaki nimsengenye, nimpatie namba binti fulani, lakini usiku kesho asubuhi anasema mimi wallahi hamna binti ninayempenda kama huyu. Hata kumuona hujawahi kumuona. Allahu musta'an. Si punda. Kazi na biashara za punda ama nyota ya kondoo. Mwenyezi Mungu atustiri. Wote wake kwa waume, yani wake kwa waume, wote wake kwa waume waliozaliwa katika nyota hii wana kipaji cha asili cha uongozi. Kimpata rais mwenye kipaji, mwenye nyota ya punda, mwenye nyota ya punda, basi anakuwa na kipaji cha uongozi. Mimi natoa mfano na Allah anihifadhi. Natoa mfano. Mwangalie Ali Hassan Mwinyi. Au kipaji, angalia, mimi sikuwepo kwenye hili za uongozi. Wallahi mimi sitaki kuzungumza mambo ya siasa. Mtuache hichi kitu. Wana kipaji cha uongozi cha asili na wasiwasi wa kushindwa katika utekelezaji. Yaani ukimpa majukumu wasiwasi wake mkubwa kwenye kushindwa. Akishindwa kusimamia kitu anajiona kama amevuliwa nguo. Kazi zinazowafaa ni jeshi, mambo yale ya amri amri, mguu pande. Kazi za uokoaji, kwamba niachieni mimi ndamtungua kule juu ya mti au kule aliko nasa. Michezo, uuzaji, pesa hizi niachieni mimi. Upasuaji, mambo ya operation, hijama, cupping na kufundisha, ualimu. Ualimu to kazi yake yake, na mtaelewa tu. Lakini pia masuala ya kifedha, biashara za kuuza vifaa vya michezo, jezi, mipira na vitu kama hivyo, na vifaa vya shule, na maduka ya madawa ya asili na maduka ya mafamasi, dawa za binadamu. Mavazi na mitindo ya nyota ya kondoo ama nyota ya punda. Mavazi yao yanatakiwa yawe ya mitindo mikali mikali na tofauti tofauti, yenye kuchangamsha na kusisimua, ya rangi nyekundu. Vitambaa vyao viwe vya sufi, rangi nyekundu, furana na vitambaa vilivyo na yani vilivyo nakishiwa nakishiwa fulani na vitambani fulani fulani vile, nyuzi za rangi ya chuma. Wasikose kuvaa kofia ama koti, hasa hasa wanawake wapendelee sana kuvaa na suruali. Mjistiri, msije mkasema nimwambie mvae suruali. Hilo mimi sipo nalo, mimi nafundisha. Magonjwa ya punda yanawasumbua. Nyota hii inatawala kichwa, ubongo, macho, mifupa ya uso na fuvu la kichwa. Mara nyingi mambo ya kichwa kupatwa na wazimu, hawa wanapatwa na wazimu, malazi ya ubongo juu ndo wanakufa kwa kujibamiza, juu alijibamiza ndo unaona anakufa. Au juu mambo ya kichwa kichwa, mambo ya kichwa kichwa, kizunguzungu, kipanda uso, utakuta yeye fuvu la kichwa linamuuma. Lakini magonjwa yanayohusiana na nyota hii ni kuumwa na kichwa, kuzimia, homa ya ubongo, malazi ya chunusi, magonjwa ya mishipa ya kichwa. Vyakula, nchi na miji ya kuishi hawa mabwana wakubwa wa punda. Punda vyakula vyao vikuu ambavyo vinawaletea bahati ni mananasi, viungo vya pilipili, vitunguu vya maji, nyama ya mbuzi, vyakula kama hivyo. Nchi ambazo wanatakiwa waweze kuishi na kupata mafanikio: Ujerumani, Poland, Switzerland, Igle, nini sijui, subhanallah, nimekosea, England, sijui England, wallahu aalam. Sheikh, mimi si mzungu hivyo, msimkanicheka. Miji sijui Liverpool na miji mingine kama hiyo.
Lakini pia katika mapenzi, akipata mwenza wake, staili ambayo inabidi wastarehe nayo, ambao kama umempata mwanamume wa punda au mwanamke wa punda, starehe tunaanza kwa wanaume, starehe ambayo wanaoipenda, ukitaka yani ummalize mumeo wa nyota ya punda, ni starehe ile ya kimbwa mbwa wanahitaji, yani ile starehe, yani kumgeuzia mgongo, yani ni staili ambao wao ni pendwa kwao, inamchanganya akili. Lakini wallahu alam, kwa mwanamke ni aje juu yako, akija juu yako ndo anapagawa zaidi. Ni staili ambazo zinawafanya mpaka wamkumbuke marehemu bibi yao. Madini na vito na mafusho. Madini yao ya chuma, vito, mawe ya bahati ni ruby, aventurine, bloodstone, lakini pia diamond, lapis lazuli, Mexican agate na quartz, kama inavyo nini, kama nilivyoeleza katika ile video ambayo ilipita. Mafusho yao yanaitwa kristi. Yapo kama vipande vya mizizi, yana rangi ya kahawia ili nadhani tunaelewana, ambao wanachoma siku ya Jumanne saa 12 asubuhi kuelekea saa 1 na saa 8 mchana kuelekea saa 7. Hawa ndo watu wa nyota ya punda. Bye, mwalimu kiongozi Al Habib Sheikh Yahya Tanzania. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.